Takriban raia milioni 27.6 kutoka Afrika Kusini wanapiga kura leo Jumatano, ikiwa ni Mei 29 mwaka 2024, ili kuwachagua wabunge wao ambao nao watamchagua rais wa jamhuri. Kati ya ukosefu wa ajira, ufisadi na kukatwa kwa maji na umeme, ANC, chama kilicho madarakani tangu mwaka 1994, kina hasara kubwa, yaani huenda kikapoteza katika uchaguzi huo. Wananchi wa Afrika Kusini wanapiga kura katika uchaguzi mkuu wa saba wa kidemokrasia tangu kumalizika kwa ubaguzi wa rangi nchini humo mnamo mwaka 1994. Ni uchaguzi unaotarajiwa kuwa mgumu kwa chama tawala cha African National Congress ANC ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 30 huku kikiwa hatarini kupoteza viti vingi vya wabunge. Katika uchaguzi huo, wananchi wa Afrika Kusini watapiga kura katika uchaguzi wa kitaifa na wa majimbo ili kuchagua bunge jipya la kitaifa na mabunge ya majimbo. Bunge la kitaifa ndilo litakalomchagua rais kwa miaka 5 ijayo. Utafiti mwingi wa maoni umetabiri kwamba ANC itapata chini ya asilimia 50 na itakabiliwa na uwezekano wa kupoteza mamlaka kwa mara ya kwanza tangu iliposhinda udhibiti wa serikali iliyoongozwa na Nelson Mandela katika uchaguzi wa kwanza wa kidemokrasia nchini humo mwaka 1994.
Everybody knows this country is deteriorating to such an extent, and we need a party to uplift us. We just need good things to happen. It's sad to see the way we go. We've had 30 years, and you know what? It's just sad.
We need to grow the economy. This government's management of the economy has been problematic. We need to do something about the levels of corruption, and there needs to be a recognition that if you are corrupt, you will actually be prosecuted.
I don't think we're going to solve the problems of South Africa by keeping the same people around the same table, making the same bad decisions with the same bad results for South Africa.
Katika jimbo la KwaZulu Natal, kamishna wa polisi Jenerali Nhlanhla Mkhwanazi alisema Jumanne kwamba maafisa wa polisi takriban 17,000 wametumwa katika sehemu mbalimbali za jimbo hilo la Mashariki, akisema ni katika kukabiliana na kuongezeka kwa ukosefu wa utulivu wa kisiasa katika maeneo mahususi. Vituo vya kura vilifunguliwa majira ya saa 1 asubuhi huku matokeo ya awali yakitarajiwa kutolewa katika siku zinazofuata. Chini ya mfumo wa uchaguzi wa Afrika Kusini, wananchi hupigia kura vyama vya kisiasa ambavyo hupata viti bungeni kulingana na asilimia ya kura iliyopigwa, na hapo tena wabunge wanamchagua rais. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.